Je, hauna muda wa kufanya manunuzi? Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni kwa uhakika. Nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Rukwa maarufu kwa jina la Ikuo amejitosa kwa mara nyingine tena kugombea ubunge katika jimbo la Sumbawanga mjini. Ikuo amechukua fomu mchana wa leo nyakati za saa 7:45 katika ofisi za halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga, ambapo kaimu msimamizi wa uchaguzi katika jimbo hilo Andrew Zumba ndiye aliyemkabidhi fomu hizo. Mara baada ya kukabidhiwa fomu hizo, Ikuo amesema kuwa amelazimika kuingia tena katika kinyang'anyiro hicho licha ya kugombea nafasi hiyo mwaka 2015 na kupata asilimia 48, lakini kinachomsukuma kugombea ni kutokana na kuona bado wananchi wa jimbo hilo ni maskini wa kutupwa.
Mimi naitwa Ikuo Sadrick Malila. Nimeteuliwa na kamati kuu kugombea ubunge jimbo la Sumbawanga mjini. Nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wangu wa chama waliopo hapa kwa kushiriki kikamilifu mchakato mzima hadi nimeteuliwa sasa kupeperusha bendera ya Chadema katika uchaguzi wa mwaka 2020. Na ukumbuke kwamba mwaka 2015 niliingia kwenye kinyang'anyiro hiki hiki nikapata asilimia 48. Kwa hiyo safari hii ni ushindi, ni lazima, kwa sababu sasa tuna asilimia 70 ya ushindi. Maana siasa ni science, tunaenda kwa namba na namba hazidanganyi. Lakini lengo kuu la kwa nini nimeamua kugombea tena si kwa sababu nilipata asilimia nyingi, hapana. Ni kwa sababu hali ya wananchi wakazi wa Sumbawanga ni mbaya. Wote ni masikitiko, wote wananung'unika, hawana furaha tena kwa sababu maisha yao yako kwenye hali duni kabisa. Na takwimu za serikali yenyewe inasema mkoa wa Rukwa unaongoza kwa umasikini wa kipato. Mkoa wa Rukwa unaongoza kwa utapiamlo. Mkoa wa Rukwa watu wana huzuni sana. Sasa nataka kuleta furaha kwao, kuhakikisha kwamba kipato kinakuwa kikubwa na wanaweza kumudu maisha yao ya kawaida. Asante sana.
Basi ndivyo ambavyo umemsikia mtiania mgombea ubunge katika jimbo la Sumbawanga mjini akijinasibu kwamba yeye anakwenda kuhakikisha anaweka maisha yanakuwa vizuri kabisa kwa wakazi wa jimbo la Sumbawanga mjini. Basi mimi nikutakie kila la heri.
Asante sana.
Awali msimamizi msaidizi wa uchaguzi katika jimbo hilo Andrew Zumba akimkabidhi fomu hiyo amemtaka mgombea huyo kujaza fomu hizo kwa umakini na siku 3 kabla ya kuzirejesha naweza kuzipeleka kuzihakiki kama zimejazwa kwa usahihi.
Fomu ya uteuzi kwa muonesha nia ya ubunge jimbo la Sumbawanga mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ninachosisitiza tu ni kwamba akazingatie kujaza fomu na akatumia kitabu ambacho tumempatia cha maelekezo akisome vizuri, na mpo huru kama mgombea. Maelekezo yanasema unaweza ukaleta fomu siku 3 kabla ya siku ya uteuzi, tukazikagua na tukakurejeshea kama umejaza sahihi. Lakini tarehe 25 mwezi wa 8 kuanzia saa 1:30 mpaka saa 10 itakuwa ndio muda wa uteuzi. Kwa hiyo ndio utakaporejesha fomu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya uteuzi. Kwa hiyo muda huu una nafasi ya kujaza, ya kupitia na ofisi ipo wazi kwa maana consultation. Kwa ufupi ni hayo. Zaidi nitakuongezea, nitakupatia account number ambayo utaenda kuweka deposit ya shilingi 50,000.